Sometimes watu wanaanza vitu ambavyo hawako serious navyo. Uhusiano lina miaka 6, ushamaliza bachelor, umefanya masters, umemaliza PhD, yanakuja mengine yanatokea, yanakuwa ni ndoa. Nyie mpo tu pale, wanasema tunajipanga. Mnajipanga nini miaka 6 eti? Mna matatizo gani? Unasema naendelea kumwangalia. Unamwangalia nini? 6 years you're committed to a man ambaye hauoni future. Utakuja kuumia vibaya wewe. Kama kingekuwa ni kitu kweli mko nacho serious, hata mngekiwekea mpango wa muda. Na kitu kimoja sisters, usipojua kumkazia mtu wako kwamba jambo litokee, linaweza lisitokee. Kwa bora ukaze, aonekane hataki, uelewe kabisa kwamba hiki kitu hakipo. Unajua huo ni ujambazi, yani umemweka mtu hivi mahali hawezi kutoka, hawezi kuendelea na mahusiano mengine ambayo yangeweza kutokea yakawa ndoa, hawezi kuendelea huko kwa sababu umemshikilia mtu mahali, unamwambia subiri, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Una roho ngumu we baba na we mdada, kama mwanakondoo aendaye kuchinjwa, hauna habari, you're waiting. Hivi vitu watu wa Mungu viwe na kikomo. Ninaelewa kuna mambo ya kujiandaa, kutafuta shauri la Mungu and stuffs, lakini with a limit. Tusiwe na maisha ya namna hiyo. Sisi ni watu wa Mungu. Mdada umekaa tu hivi, you're not pushing your thing. Sasa sisemi wanawake wakose akili mpaka washindwe kuwa considerate na upande wa pili, kumpa mtu nafasi ya kujibuild na kufanya nini. No, you must be considerate. Lazima useme hivi, ili jambo linaisha lini, na tuone kivitendo likielekea kuisha. Kama huko tayari kuoa, usiingie kwenye mahusiano, kwa sababu mahusiano sio kwa ajili ya starehe, ni kwa ajili ya kukupeleka kwenye ndoa. Ukiwa tayari, get a lady. In the same manner, mtoto yuko diploma, ana boyfriend, unamuuliza binti, ukifikiria ndoa unaiona mwaka gani? 9 years later. Hakajui hata kama kuna mambo ya ndoa, yani kwamba eti imewahi kuregister kwamba mimi naweza nikawa mke wa mtu, lakini kana mwanaume kabisa hivi, na huyo mwanaume anatosha kabisa kukafanya akashindwa kulala asipokatumia message. You are setting yourself for trouble. Unaomba katika jina la Yesu, kila vifungo vinavyofunga maisha yangu katika, mbona ukioni hicho kifungo? Ila uhusiano sio kifungo hicho. Unamwambia hivi, ukiwa tayari utakuja, kama bado nitakuwa ninapatikana. Unaona hivi nilivyoongea hivi, ninafurahi kwa sababu ninajua kuna mahusiano ya kijinga yatakufa.